Majina yangu naitwa Mr. Gitonga na mimi ni mkaaji wa hii area ya Kahawa West ambayo iko na wadi tano. Iko na Kiwanja, iko na Kamae, iko na Estate na huku kunaitwa Kware, ambapo hili tukio lilitokea siku ya jana. Na kabla hili tukio kutokea siku ya jana, ni jambo ambalo tulikuwa tumeliona, na I remember vividly last week but one, venye nimeona watu wakiwa wakishukushuku hiyo nyumba venye iko, wakiangalia na then pale, alafu watu wanakuja wanakusanyika watu wengi pamoja. Niliweza kupigia ward admin wa hii area, akakuja akaiangalia venye iko. After kuiangalia, the following day ward admin wakakuja pamoja na OCS of the area, wakaangalia nyumba venye iko, wakaiangalia. The third day ward admin pamoja na the OCS wakakuja na watu wa Kanjo. Vile walikuja na watu wa Kanjo wakaiangalia nyumba venye iko, wakaiangalia, wakaiangalia. Kuna mama mmoja anaishi kwa hiyo nyumba, sijajua huyo mama ni nani kwa hiyo plot. Aliongea na wao, akaongea na wao, akaongea na wao, alafu wakaenda. After siku mbili tatu ndio tuliona hao watu wa Kanjo tena wamerudi, wakaangalia hiyo nyumba venye, I think hao watu wa Kanjo walikuwa ni madirectors wenyewe sasa wale wakubwa. Wakakuja wakaiangalia hiyo nyumba venye iko, wakapanda juu, wakaingia mpaka kwa nyumba zingine. Kulikuwa mpaka na hospitali ilikuwa hapo inaitwa Afya Medical, wakaangalia ndani, some of the walls zilikuwa zime crack crack. Hiyo nyumba side ile ingine ya right ukipanda ilikuwa na cracks mingi sana ambazo zimekuwa zikifanywa repair now and then. Zikicrack zinafanywa repair, alafu zinapakwa rangi, hiyo kitu inafunikwa. Ni ghorofa ambalo limekuwa mrefu sana, sababu ukiwa side ya nyuma, kama uko side ya barabara unahesabu ghorofa 7, lakini ukiwa side ile ingine ya barabara unahesabu ghorofa 5. So tulikuwa tumeona hilo jambo, sababu ukiangalia ukiwa side ya nyuma kuna vile kulikuwa na chuma walikuwa wameweka hapo, na sasa ile uzito ilikuwa ilianza kukua mingi, hao wenyewe waliona hizo chuma zimeanza kubend, so walikuja wakakata hizo chuma ili watu wasi notice kama kuna kitu kama hiyo inaendelea. Ni kitu ambayo tumewitness na watu wa area hii wanajua, na mimi mwenyewe nilikuwa nimeita mpaka msee wa hii area mwenye amesimamia ofisi ya chief, na akakuja na akaona hiyo kitu yenye ilifanyika. Na kwa sababu huyo mama alikuwa anaishi kwa hiyo plot, sijajua ni nani, how they are related with the owner of the plot. Ile siku yenye niliona mtu mmoja wa Kanjo mwenye najuana naye anaitwa Nyakudi, wanafanya kazi kwa ofisi ya governor, nikaenda hapo kuongea na yeye. Hiyo mama alinithreaten hapo akaniambia she have spotted me. Ati media nimeanza kuambia watu hiyo plot yake inaboromoka. Na kutoka hapo akaongeleshwa na huyo Nyakudi, akaambiwa achane na mimi nifanye ile kazi yenye nafanya, sababu mimi ni mfanyabiashara wa hii area na tena mimi ni point man wa area MCA, na to an extent mimi hufanya kazi na ofisi ya mbunge hapa Roysambu. Mimi ni mfanyikazi kwa ofisi ya mbunge hapa Roysambu. Wacha venye nafanya hapa, hii inakuwa ni side hustle. Sasa ile siko kwa ofisi, sasa ile siko ground, nafanyanga hii kazi yenye nafanya hapa. So I think ni venye huyo mama hakujua, hata nikipiga simu huko juu, si kumaanisha ati nilipiga simu kama sijui venye nafanya. Sababu ukiangalia ile mioyo yenye tumeokoa kwa hiyo plot, kama singepiga hiyo simu yenye nilipiga, hiyo ni kumaanisha wale watu wenye wangekufa kwa hiyo plot si mtu mmoja ama wawili. Na saa hii I'm very aware that kuna watu wengi walikuwa wamehama, ila tu hatuwezi eleza ya kwamba kana kwamba ni kila mtu mwenye alikuwa amehama. So siwezi sema ni watu wote, huwezi kosa mtu mmoja wawili wenye walikuwa wanasema haiwezi anguka haraka, haiwezi anguka haraka, lakini ni kitu ilikuwa imeonekana. So pia after hao watu wakaja kuenda, OCS alirudi akasema hata kama mmepewa mpaka next week Friday. Sasa walikuwa wamepewa mwisho wa kuvacate kwa hiyo plot Friday ya hii wiki, lakini OCS alirudi akasema hata kama umeambiwa ni Friday, you have to start vacating immediately. Na wenye walisikia walihama, na hata jana asubuhi kuna wenye walihama jana asubuhi, na kuna mafundi wanasemekana walikuwa wanafanya ukarabati kidogo huko side ya chini. Hatuna uhakika ya kwamba kama walikuwa wametoka wote ama hawakuwa wametoka. So tuna hiyo hofia na anaweza sasa tugojee wenye wanafanya ile kazi ya kutafuta kama kuna mabaki iliyo mahali pale, kama kuna mwenye anaweza okolewa akiwa uhai. Hiyo ndio tunangoja.
Ila tu kwa hiyo story kuna tukio ambalo moja tungependa, sijui niseme kukemea ama nitasema namna gani, kwa maana hii plot ilianguka katikati ya saa 5 na saa 5:30. And for sure, kusema tu ukweli, watu wa rescue team walifika hapa saa 10. Ni jambo ambalo lilihuzunisha watu wengi sana, sababu pia ile masaa yenye waliingia na askari nao wakakuwa wameingia. Kusema ukweli, for sure, from the deep of my heart, tulikunywa tear gas. Vijana wa hii mtaa wakitaka kuingia kuokoa watu, polisi wanapigana na wao. Hilo ni jambo ambalo tulishangaa. Alafu the funny thing ni plot imeanguka na immediately before 5, after like 10 minutes hiyo plot kuanguka, nilipigia the ward manager nikamwambia ile plot nilikuwa nimekwambia ukakuja ukaangalia plot yenyewe imeanguka. Akaniambia kuna watu wanatuma. The funny thing ni kukua badala watume tingatinga zikuja zijaribu kuokoa ama zile wale watu wanakujanga na umbwa kunuzia nuzia kana kwamba kuna watu, walituletea gari za moto na sio mkasa wa moto. Tumepiga simu tumwambia ati kuna moto. That is what the funny thing. Eh? Eh? Walileta gari za moto mbili kubwa sana za Nairobi County. Tukashangaa hii gari za moto na sio moto iko huku. What is it? Alafu saa hii kufikia saa hii kutoka jana tulizimiwa stima. Hii area yote hakuna mahali kuna stima. Alafu network iko chini. Hatujui nini inaendelea. Na hatujarudiwa stima na sio mkasa wa moto ilikuwa huku. We are wondering what is going on. Alafu to make the matter worse, up to now kufikia hii masaa hatujaona kana kwamba ndio wanajaribu, lakini ile you can imagine overnight sasa ni saa ngapi? Ukiangalia mahali wametoa hiyo mchanga ati kujaribu kurescue, hakuna hata mtu mmoja amepatikana ama kitu imepatikana hapo, hata hawajafanya kama quarter ya hiyo plot. Eh? Ni kama hakuna, ni kama hakuna. Alafu inasemekana kuna hiyo fununu, kuna hakuwezi kosa watu wawili mmoja hivi, lakini mimi siko sure, lakini inasemekana. So we are wondering the rescue team, they are so slow, they are too slow, wanafanya polepole sana. So tungeomba tu kwa management ya Nairobi County, jambo kama hili likifanyika tena mahali pengine, kama ni nyumba imeboromoka, ndio si vibaya kutuma gari ya firefighters, lakini hatukuwa na mkasa wa moto na stima zilikuja zikakatwa na watu wa Kenya Power, sababu walikuja kututumia gari ya firefighter badala ya kututumia watu wa rescue team. So hapo hiyo communication tungeomba tu Nairobi County ijaribu kutuorganizia hapo. Na kwa hayo machache, kwa wale wenye labda wamepata kuadhibiwa na hiyo mkasa, ningependa niseme pole sana kwao kama mtu wa ofisi, na niseme pole sana na Mungu awafariji. Yeah. Karibu sana.
Asante sana.
Yeah.